Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mimi nimekutwa, Mungu ameniokota nikiwa kwenye dini. Lakini ni maisha ambayo nilikuwa niko kwenye dini, lakini mtu ambaye nilikuwa naomba nikitoka fulani nikienda sehemu fulani, sababu pale nyumbani sisi tulikuwa, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuonyesha show. Yaani tunaonyesha show pale nyumbani, watu wanaingia kwenye ndani kwenye chumba, nawasha video, watu wanaingia mle na wanalipa hela, wanatoa 200 wanaendelea kuangalia movie. Nilikuwa mtu wa kuangalia season, sijui series, kuangalia maigizo, sababu kwetu ni vijijini kidogo. Kwa hiyo sasa Mungu toka pale nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nafanya, yani ni kweli kuna nyakati ambazo niliishi, nilikuwa mtu ambaye nikiwasha hizo movie namwachia mdogo wangu, na mdogo wangu nadhani hata kama itanisikia anajua. Mdogo wangu wewe baki kidogo hapa. Moja kwa moja nakimbia naenda kwa binti. Naenda kuongea huko, nikienda saa 4 narudi saa 11 asubuhi. Kesho tena hivyo nikiwasha namwachia dogo. Dogo endelea hapa. Na we anajua anakwenda. Naenda huko nakaa we hadi asubuhi. Asante Mungu kukaa kwangu kule majira yote asubuhi saa 4 hadi asubuhi, saa 5 hadi asubuhi, saa 11. Sikuwahi zina mwanamke huyo binti. Hata kama ananisikia. Kijijini kwangu pote pale hakuna binti ambaye anaweza kusema labda nimai zini naye. Hakuna. Yaani katika pale mazingira ya pale waliokuwa wanasema mtu ambaye afadhali ametulia. Yaani katika vijana 100 au vijana elfu ngapi, mimi nilikuwa miongoni, nilikuwa sikosi. Kwa hiyo ukiangalia dini ilikuwa imenikunja kwa mazingira fulani. Kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye ninaenda kuongea kule usiku, mara tuna chat na mimi, yeye amekaa kwenye kochi kama hapa, mimi nimekaa kwenye kochi kama hapa, mdogo wake amelala kwenye chumba huko hadi kuna kucha asubuhi, nikupiga story tu. Piga story, piga story, piga story, piga story. Hadi usingizi unatukuta kwenye kochi pale. Yaani usingizi unanikuwa unashangaa na nalala pale kwenye kochi, nimekaa pale usingizi hapo hapo. Yeye mwenyewe akikuta tumelala, nimelala huko, anaenda kulala chumbani kwake hadi asubuhi. Mimi asubuhi namgongea, "Hey, fulani, mimi naenda bwana kesho." Zilienda siku nyingi naenda kwa mwendo huo, na lakini sikuwahi zini. Nakumbuka kitendo cha kwanza kabisa, kitendo ambacho nimewahi kifanya. Nakumbuka madhara kuangalia season. Nimewahi mfuata binti nikataka kumbusu. Yaani hicho tu ndo nakumbuka nimewahi fanya kwenye maisha yangu. Yaani nilienda kwa picha ambayo nilikuwa naangalia movie season. Kwa hiyo nikaenda nitaka nimbusu. Kwa sababu ninavyomsogelea hivi, yeye kwa sababu ni mzoefu na hivyo vitu. Ah, wala hakushituka mtoto wa watu. Lakini mimi kwa sababu ni kitu kigeni, sikuwahi fanya kwenye maisha yangu. Ni baada ya kutoka download kwenye season nikakiweka kwenye uhalisia. Lakini baadaye nikamwomba msamaha kwamba ndugu, naomba nisamehe. Hakusema chochote kwa sababu yeye ni maisha ambayo alikuwa ameshazoea. Toka pale, yani ndio katika maisha yangu ndio nakumbuka kitendo hicho nimewahi kifanya tu. Na katika maisha yangu yote, katika wanawake ambao ni uhalisia, ambao nimewahi watongoza kama kuwatongoza ni wawili. Wawili tu. Mmoja ambaye nilikuwa nampenda, uoga kijijini kama mnavyojua. Oh, tulikuwa uoga. Unampenda binti hakuna hata cha kumwambia, cha kuongea naye, unaogopa. Hey, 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 mara kabebwa akaolewa. Oh. Nikabaki kukukumia chini. Humu naumia. Haya, wa pili yeye alikuja kwa sababu ni binti ambaye yeye kidogo alikuwa yeye ndo alikuwa ananipenda asilimia kubwa. Kama vijana, yani pale nilikuwa kama nimejiegesha kwamba kule nimeumizwa, kwa nifanyeje hapa? Akajitokeza huyo sasa ndo tukawa yeye ndo akana tunaongea uhalisia kwamba tukaje tuje tuoane. Kabla yake huyo yeye huyo wa nyuma nakupa ka story kidogo, nadhani unaweza kujifunza kidogo. Huyo ambaye nilikuwa naenda kulala kwao, nakaa nalala huko nalala huko, lakini baada ya kutoka baada ya kunani kwenda mwendo wa muda mrefu, nikaja nikaambiwa kwamba huyu binti anatembea analala kwenye mageto ya watu. Sasa mimi kwa sababu nishadhamiria, kama unavyojua upendo wa mapepo ulikuwa upendo ambako yani mpaka uelewi. Ana binti analala kwenye mageto ya watu, analala kwenye mageto ya watu, analala huko. Wewe mwenyewe ukienda hata kuna siku zingine shangaa umeenda, nimeenda kwao kule, naenda kuongea kwao pale, sababu alikuwa wazazi hawaishi pale. Naenda kuongea pale, ushangaa amenitoroka usiku, hayupo. Haya, siku zingine, siku za sikukuu, unashangaa amekaa pale, ameenda kwa wanaume, anakaa siku 2 huko. Mimi nasubiriaga tu. Na akirudi mimi naona ni mpya. Yaani naona hana kasoro. Kwa sasa hivi tulienda mwendo huo, tulienda mwendo huo, tulienda, tulienda, tulienda. Lakini baadaye nikaja nikamwandikia message kwa ndugu, mimi naona kwa wakati huu kama inawezekana basi tuishie hapa. Mi message hii nimeituma, nimeandika pale mwishoni nikaandika, ndugu, Hii message kama imekosewa basi naomba isahihishe. Ila mimi nimeona kama inatakana basi tuachane. Siku ya kukuta hakunipa jibu. Siku tunavyoonana akasema basi kama yaamua hivyo basi. Lakini mimi naamini kabisa ilikuwa ni mwanzo wa Mungu kunisaidia ama kuniokoa. Ikawa ndo mwanzo wa kusikiliza kumjua hata Mbarikiwa, kwa sababu ni Mbarikiwa nilikuwa namjua kwa njia ya nyimbo, mahubiri, nyimbo. Nikawa nasikiliza, huyu mtu anaimbaje kwa sura hii? Na mimi nilikuwa pale kijijini, nilikuwa mtu ambaye napenda kuimba lakini sina uwezo wa kuimba. Na nilikuwa namtafuta mtu huku mjini, namtafuta huku mjini, ni jamaa mmoja nikawa namtafuta, akaniimbia nyimbo zangu mbili, kanitumia WhatsApp, nikawa naziimba kwa sauti yake, lakini mimi nikawa naziimba popote. Imba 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 nazo, nikienda kuimba labda kama ni misibani, ni kanisani, watu wanaguswa kweli. Sababu nilikuwa namwangalia Mbarikiwa. Kuna wimbo alikuwa anaimba, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu. Kuna kabwagizo fulani pale katikati sema, tunakuabudu Mungu si kwa sababu ya dini yetu, tunakuabudu Mungu si kwa sababu ya upentekosti wetu, tunakuabudu kwa sababu umetenda mengi kwenye mwili yetu na kwenye maisha yetu. Kumbe mtu kumbe nimesema kumbe mtu huyu haabudu kwa sababu yani naweza kuwa jirani yake, yani hawezi kunibagua kwa sababu ni dini tofauti na mimi. Sasa ngoja nitafute. Ndio mwanzo wa kupokea hii neema ya wokovu mpaka sasa. Kwa hiyo huyo binti ambaye nienda naye pili, nikaenda kwa picha ya kumzuga, kwa Kiswahili nasema kumzugazuga, twende twende eh eh eh. Nikaja nikasema huyu sababu si moyo haukuwepo. Kwa hiyo akabaki kwa serious. Kwa sasa katika wanawake katika maisha yangu nilikuwa nataka nikwambie tu kwa picha kwamba ni hao wawili ambao kidogo nimefanya ujinga ujinga. Lakini nikiwa kwenye dini kule kule nilipata neema ya kuja ya kutoka katika maisha mazingira yale. Mungu aliona kabisa nisingeweza. Ni kweli kabisa nilikuwa na jitihada. Kibao kiligeuka baada ya kwenda kwa binti usiku, nilianza kutoka kwenye video ile ambayo nilikuwa nawasha, naenda jikoni kwa sababu tulikuwa tunalala jikoni kwa ajili ya ulinzi wa vyombo kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kanisani naanza kuomba. Eh, Bwana nisaidie. Mungu nisaidie. Bwana nisaidie. Hapa nina play na wimbo kuabudu. Eh, Bwana nisaidie. Mungu unastahili kuabudiwa, napiga. Ah, Mungu nisaidie. Naomba nikiomba hata dakika 10 natosha. Eh. Na kuna mwimbaji anasema, ole wangu nikifurahi siku moja, siku sita nitalia, wiki ipite. Nikisimulia kwa ndugu zangu waniambia utajijua na Mungu wako, nikielezea yangu kwa wapendwa wanasema. Ni kwa mara nyingine tena Mungu ametupa kibali cha kuonana siku ya leo. Leo hii natamani tuzungumzie mwanadamu ni nani. Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni lipi? Inawezekana nawe pia kwa upande wako una ufafanuzi, au inawezekana nawe kwa upande wako umefundishwa kwa namna fulani, au wewe mwenyewe unajua kwamba Mungu amekuacha duniani kwa lengo gani. Lakini mimi nieleze kwa upande ambao kwa akili yangu na ufahamu wangu najua lengo la Mungu la kumwacha mwanadamu hai ni lipi. Niseme kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi, kila mtu anapenda faida. Katika maisha haya ambayo tunaishi ya kawaida, kila mtu anataka kitu anachokifanya basi kionyeshe matokeo wazi. Kwa lengo la Mungu la kuniumba au la kukumba wewe, alitaka aone faida. Unajua, unapoanzisha biashara, unapofanya biashara yoyote, lazima unapofanya biashara hiyo, unapofanya hiyo biashara, lazima uangalie nyuma yake kuna faida. Kama hakuna faida, hiyo biashara lazima uiache. Yaani wewe mwenyewe utaona kabisa hakuna ulazima wa kuendelea kuifanya hiyo biashara. Lakini kumbe hata kwa upande wetu si wanadamu, Mungu alituumba kwa picha ama kwa mfano, yani kwa picha ambayo alitarajia tungeishi kwayo. Katika maisha haya kila mtu ana picha yake. Najua wewe hapa ulipo una picha yako, mimi hapa ni pia nina picha yangu. Hapo ulipo una ramani yako kwamba mwakani miezi kama ya saizi basi nitakiwa ni uinue mjengo mwakani, au mwezi wa sita mwaka huu lazima uhamie kwako, au mwezi wa tatu mwingine ushapanga harusi kwa mwezi wa sita au wa tatu lazima nifunge harusi. Mwingine mwezi wa ngapi wa tisa lazima nifunge harusi, lazima nioe au niolewe. Kwa hiyo unavyopanga jambo unatarajia kwamba litimie.
Huwezi kupanga jambo ukiwa kwamba hata lisipotimia sawa, unakuwa ni mtu kidogo hauna akili kidogo. Lazima unapopanga jambo fulani unatarajia kwamba kuna wakati hilo jambo utalifanya na litatoa tija ama litatoa matokeo ambayo ulitarajia mwenye nalo, mwenye hilo wazo. Katika maisha haya Mungu ametuacha hai, ametuacha hai, hajatuacha kwamba tuwe wanadamu tu kana kwamba ni vitufe tu, yani ni viumbe tu ambavyo vinaishi duniani, vinafanya kazi, vinafanya biashara, basi vipo tu vinasubiri kufa au kuzikwa. Hicho Mungu kwa uhalisia wa Mungu, uhalisia wa Mungu sio huo. Yaani wewe ulipo ni kweli umechagua kuishi maisha hayo, ni kweli kabisa. Wengine mmekata tamaa kwamba mimi nimemkosa sana Mungu, siwezi kumwabudu Mungu, siwezi. Hamna mtu wa Mungu, hakuna mwanadamu ambaye ni special, hakuna sio yani usisema Pentekosti basi ndo Mungu amewachagua. Mungu hana mtu aliyemchagua, ila sisi wenyewe wanadamu ndo tunaishi tumechagua kuishi nje mbali na Mungu. Lakini Mungu hana kwamba kuna mtu amemchagua, ila wanadamu ndo tunachagua njia gani ambayo tunatuishi sisi wenyewe. Kwa lengo la Mungu anataka kuishi kwako aone faida, apate faida. Lakini hata hapo asipopata faida, yeye haoni hasara na hapati hasara. Yaani yeye mimi nisipomwabudu yeye, nisipomtegemea yeye, nisipofanya mapenzi yake, nisipojitenga na maisha ya dhambi, nisipojitenga na mawazo ya maovu, nisipojitenga kwa hayo, yeye hapati hasara. Ni kweli ameniumba ili apate faida kutoka kwangu. Yaani aone manufaa, aone, afurahie kiumbe kama mimi, anifurahie. Lakini asipoona faida, asiponifurahia, hata nikipitia kwenye magumu na nikaumia, nikaumizwa, nikateswa, labda nikateswa na matatizo ambayo nitakuwa nimesababisha mwenyewe, yeye halimgusi hata moja. Kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu popote ulipo, najua uko katika kazi zako, uko mazingira fulani, najua uko nyumbani saizi, mwingine uko kazini, najua mwingine umepumzika, uko kijiweni kwako, najua mwingine upo kwenye gari, mwingine upo kwenye bodaboda, mwingine upo kwenye bajaji, mwingine uko sehemu mbalimbali, mwingine uko kwenye ndege, mwingine uko Ulaya, mwingine uko Tanzania, mwingine uko Nigeria, mwingine uko Kenya. Yote wote katika wote, Mungu hakutuumba tuwe na matabaka fulani, tuwe na picha fulani kwamba mimi ni mzungu, mimi ni Mkenya, mimi ni Mnairobi, mimi Mungu alituumba wote tukiwa na picha moja wote. Kwa Mungu anataka tuirudie picha ambayo alitarajia tuwe nayo, tuishi kwayo. Kwa maisha haya ambayo tumeacha tumebakishwa nayo duniani, sio maisha ya kubishania kwamba mimi ni Mpentekosti, mimi ni mwana kikosi kazi, mimi ni Mluteri, mimi ni Mroma. Mungu anataka wote tuwe na sura moja. Mungu hakumuumba Mpentekosti. Kilicholeta matabaka hayo ni maisha ambayo tunaishi. Mungu hakuleta matabaka. Yaani wewe uliko Pentekosti, wewe uliye kikosi kazi, wewe uliye Roma, uliye wapi? Tafuta ufumbuzi. Tafuta ufumbuzi wa Mungu halisi, na matokeo yawe dhahiri kwenye mwili wako, na matokeo ya maisha ambayo unamwabudu Mungu yawe wazi kwenye ufahamu wako, yawe wazi kwenye mawazo yako. Yaani isiwe kawaida wewe kuwaza mabaya. Yaani Mungu alikumba mwanadamu ukiwa kamili, sio ukikuta unatamani kitu fulani basi ujue wewe una mapungufu, haujakamilika bado kuwa mwanadamu. Nikikuta bado kuna vitu navitamani, navutiwa kwavyo, yaani ningekuwa na yule, ningekuwa na binti fulani, ningekuwa na hela fulani, ningekuwa na mali fulani. Vyote hivi inamaanisha kwamba mimi bado sijakamilika kwenye wanadamu ambao Mungu alitaka niwe nao. Mtu wa Mungu, mengi ambayo Mungu ametusaidia kwayo tungetamani kusaidia, lakini muda hautoshi. Lakini nibaki kusema kwamba haya maisha Mungu alituumba ama alikuumba kwa picha yake. Alitaka kuishi kwako, kuishi kwangu, itokee picha ambayo yeye alitarajia. Mungu alituumba kwa picha ambayo ilitakiwa sisi yeye aone, yani yeye aliko kule, kwa sababu haonekani kwenye sura hii ya macho ya nyama ambayo tunayo haya. Ilitakiwa sasa mtu, yani yeye aonekane sasa kupitia maisha yetu sisi wanadamu tunaoishi sasa. Yani alitaka kuishi kwetu sisi saizi Anataka yeye awe wazi, yaani mtu asianze kumuuliza hivi Mungu ni nani? Jamani, hivi Mungu ana picha gani duniani? Mimi sijai muona Mungu. Alitaka kuishi kwangu mimi, yeye awe wazi. Kuishi kwako wewe, yeye awe wazi. Yaani aonekane. Watu wa Mungu, nakosa lugha ya kusema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo moja sura ya Mwanzo 1:26 pale Mungu alisema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Mungu alikuumba wewe kwa mfano wake, kwa mfano wake. Mungu hakuumba kiumbe dhaifu kama wewe. Mungu hakuumba kiumbe dhaifu kama mimi. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, kwa picha yake. Kwa sasa kuishi kwako wewe ama kuishi kwangu mimi, lazima nitafute kuitafuta sura kamili ya Mungu. Lazima nitafute kuifunua picha halisi ya wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni Kristo. Wokovu ni Mungu mwenyewe. Wokovu sio kitufe ambacho hakijulikani. Wokovu sio sayari ambayo haijulikani iko sehemu gani, kwamba ni sayari ya saba, sijui sayari ya tatu, sijui sayari ya kwanza. Wokovu ni picha halisi. Wokovu ni picha halisi. Yaani wokovu ni picha halisi ambayo unatakiwa uwe wazi. Uwe wazi kwenye ufahamu wako, uwe wazi kupitia maisha yako wewe. Kwa watu wa Mungu, mimi naamini kabisa wokovu sio kitufe cha kubishania kwamba mimi ni Mpentekosti. Wokovu sio kitufe cha kubishania kwamba mimi ni kikosi kazi. Mimi kikosi kazi cha Injili, mimi ndo nimeokoka. Wokovu ni picha halisi. Yaani wokovu sio picha ya dini. Wokovu sio picha ya dhehebu. Wokovu sio picha kwamba mimi nakwenda mbinguni. Wokovu sio picha ya kwamba mimi ni mwimbaji. Wokovu sio picha ya kwamba mimi ni muombaji. Wokovu sio, yani wokovu ni maisha halisi ya Mungu hali, yani kupitia kuimba kwako, kupitia kuomba kwako, kupitia kuabudu kwako, itokee picha halisi ya Mungu. Mimi naamini naongea ni vitu ambavyo ni vikubwa kidogo, lakini hiyo ni picha ambayo mimi iko ndani yangu. Ni kweli sijaifikia picha, yani ni kweli ni picha ambayo ni kubwa, lakini ni picha au ni mawazo, ni wazo ambalo muda mrefu linanisumbua. Mimi nikisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 ni kitabu ambacho mimi nakisoma kwamba Mungu umeniacha hai, umeniacha nikuabudu wewe, umeniacha nikiwa kijana hivi, umeniokoa, umeniepusha na uzinzi, umeniepusha na kufanya umalaya, umeniepusha na vitu vya ovyo ovyo, umeniepusha na kujizini, umeniepusha na message za mapenzi, message chafu. Lengo sio nibaki kuwa mwanadini, lengo sio nibaki kuwa mtu fulani ambaye nibaki nibweteke. Lengo la kuniepusha na hayo yote, lengo la kunivusha mimi nikiwa kijana toka mdogo, umeniepusha mpaka saizi sijaangukia kwenye janga la kuzini. Ni kweli sijazini kabisa. Sasa yani lengo la Mungu halikuacha, yani sio nibaki na picha kwamba mimi Mungu ameniokoa basi sijawahi zini, au Mungu ameniokoa kwenye janga la kujizini basi nibaki nibweteke. No. Yaani nikibaki na hiyo picha moja kwamba mimi nimeokolewa, kwamba mimi nimeokolewa na jambo moja la kwamba mimi nilikuwa najizini, Mungu ameniepusha na kuzini, sijaizini. Nikibaki na hiyo picha, nisipotafuta extra power au yani nisipotafuta picha nyingine, nisipotafuta nguvu nyingine ya kutaka kuzalisha ushuhuda, nisipotaka kujiupdate, yani nisipotaka yani kutafuta ufumbuzi kwa Mungu ameniacha duniani kwa lengo, kwa picha, kwa sababu gani? Nisipotaka kutafuta hilo, nitabaki mtu ambaye sina wokovu, sina picha halisi ya Mungu. Mimi picha yangu na ramani yangu, natamani Mungu awe wazi kwenye maisha yangu. Natamani picha ya wokovu iwe dhahiri kwenye maisha yangu, picha ya Kristo. Wokovu ni Kristo. Unasema mimi nimeokoka, yaani wewe ujue una Kristo. Wokovu ni maisha halisi ya Kristo. Yaani wokovu sio maisha halisi ya dini fulani. Wokovu sio maisha ya dini ya Pentecost. Wokovu sio dini maisha ya TAG. Wokovu sio maisha ya kwamba mimi ni mwimbaji. Wokovu ni wokovu ni Kristo. Yaani wokovu ni maisha halisi ya Mungu kuwa dhahiri kwenye maisha yako. Unaweza ukawa ndani ya watu ambao wanaomba, wanaimba, ni wa Pentecost, lakini wewe unajijua moyo wako upoje. Yaani wewe jifikirie mwenyewe, mtu wa Mungu, jifikirie mwenyewe. Moyo wako, mawazo yako, fikra zako zipoje? Yaani unaweza kusema mimi nimeokoka, lakini bado maisha yako unajificha kwenye kundi. Mungu hatembei na kundi. Mungu anatembea na mtu aliyejikana na kumtafakari yeye.
Na kutafuta uhalisia kwamba yeye ameachwa duniani kwa lengo gani. Mungu hatembei na kundi la watu. Mungu anatembea na picha halisi ya mtu. Mungu anatembea na tafakari ya mtu binafsi. Yaani usije ukajificha kwenye kundi, usije ukajificha kwenye dini ukasema mimi basi maisha yangu yako salama. Kuna mahali, kuna mazingira ambayo kila mtu anavuka kwa ile nguvu aliyojiwekeza kwa siku za kawaida. Kwa usije ukajiingiza kwenye kundi, usije ukajificha kwenye dhehebu fulani, usije ukajificha kwenye mazingira fulani ukasema mimi basi nimeokoka. Mungu anatembea na mtu mwenye tafakari binafsi. Ni kweli wewe ni mwanadini, MTAG, Mluteli, mwapi, sijui Roma, sijui wapi, sijui mwana kikosi, sijui nani. Vyote hivyo Mungu haangalii. Mungu anaangalia mtu anayepambana na kutafuta ufumbuzi kwamba yeye ameachwa duniani, ameachwa hai kwa lengo gani? Yaani Mungu kama Mungu hatembei na kundi. Mungu hatembei na dhehebu. Madhehebu haya Mungu hayajui. Yaani Mungu anaijua roho yako. Mungu anajua, anaiangalia roho yako inapiganeje. Yaani yawezekana ulipo mchungaji akawa sababu ya wewe kurudi nyuma, akawa sababu ya wewe kutoka kuendelea vizuri, lakini Mungu ataingia ndani yako kwa ile tafakari binafsi kwamba Mungu, umeniacha hai, umeniacha niishi duniani, umeniacha niwe hivi kwa lengo gani? Mimi ni kweli kabisa nimeishi, nimekulia mazingira fulani ya kidini na ni maisha ambayo mimi yamenisaidia sana. Yamenisaidia sana, yani sana. Ni kweli ni tofauti na saizi, lakini kipindi nimesaidika sana kupitia maisha yale. Nimesaidika sana kwa sababu ni maisha ambayo, ni mazingira ambayo ni kweli nilikuwa ni mtu ambaye niko kwenye dini na jizini, ni message za mapenzi, message chafu, message za ujinga. Lakini katika yote Mungu aliniokota nikiwa kule. Mungu ndiye hakuniokota kilabuni. Kwa hata ukiwa kwenye dini yoyote, yani ukiwa kwenye dini zozote, iwe Moraviani, iwe TAG, iwe Pentecost, iwe nini, iwe Kikosi Kazi, iwe nini, ukiwa kokote, tafakari wewe hapo ulipo, tafakari kwamba Mungu amekuacha hai kwa lengo gani, na hizo ibada ambazo anafanya, je, zitatokeza uhalisia wa Mungu au wa wewe halisi ni nani? Yaani hicho tu, hicho ndio kitakusaidia. Yaani ukiishi maisha fulani ambayo yani wewe hauna tafakari binafsi, hauna ufahamu wa kutafakari kwamba Mungu amekuacha hai, amekuacha uishi kwa picha gani, kwa kutafuta, yani kwa lengo gani. Lazima popote ulipo na popote unapoabudu, popote pale, tafuta kuivumbua picha halisi ya wokovu, picha halisi ya Kristo. Wokovu ni Kristo. Wokovu ni maisha halisi ya Mungu. Maisha ya wokovu sio dini, dini sio wokovu. Wokovu ni maisha yako wewe, ushiriki, yani wewe muungano wako, yani wewe na Mungu mnashikamanaje? Mnashikamanaje? Huo ndo wokovu.